Hello guys, hello guys. Mambo vipi? Mambo vipi? Siku nyingine tena tunakuja tunawasiliana vizuri. Nadhani mnaona leo ni siku ambayo mvua inanyesha kidogo. Mvua inanyesha nyesha. Nataka niwaonyeshe mvua ikiwa inanyesha huko Marekani, katika state niliyopo hii ya Connecticut kuna kuwaje. Ona kuna voboa ya kuna boa kidogo leo bana, mvua inanyesha nyesha, lakini sio kubwa sana, ni rasharasha tu za hapa na pale, lakini unaweza kaona tu watu hata hawajabeba miavuli, lakini mvua inanyesha, mvua inanyesha. Hiyo pale ni TD Bank, ni moja ya benki ambayo ni maarufu sana kwa Marekani. Nipo katikati ya mtaa unaoitwa Chapel na Bishop Tutu Corner. Huku ni Chapel Street ambayo inaenda all the way down there, benki ya TD. Kwa hiyo kabla kuvuka, kama kawaida, kuna hichi kibodi hapa unatakiwa kukibonyeza ili usisahaulike kuvuka. Kwa hiyo hii ni Marekani, chaneli yetu hii inaitwa Hii Ndo Marekani. Kama kawaida naonyesha mtaa wa leo, mvua inanyesha kidogo. Kwa sasa hivi unaweza ukaona tumeruhusiwa kupita. Taa yetu pale ni nyeupe. Marekani wanaikaga taa nyeupe kwenye kuruhusu, nchi nyingine wanaikaga kijani kuvuka, lakini huku wanaweka taa nyeupe. Leo ni mvua kidogo inanyesha. Nipo kwenye mtaa unaoitwa Chapel Street pamoja na Bishop Tutu. Mimi siendi Bishop Tutu, mimi naelekea Chapel. Ukiangalia bana, haya mazingira bana ni mazuri sana. Mazingira ni mazuri. Hii ni Marekani. Kama unaangalia video zangu jamani, naomba kabisa, nakuomba subscribe channel yangu, subscribe channel yetu. Subscribe, subscribe, subscribe. Usichoke. Like, comment na kushare. Tunakuwa mdogo mdogo, tutafikia tu malengo. Najua taratibu taratibu kila kitu kinakuwa ni hatua. Kwa hiyo nizidi kukuomba guys, naangalia video hii, nakushukuru kwa kuangalia video yangu, nakushukuru kwa kuangalia video zangu, lakini sasa fanya jambo jema ukinisaidia kubonyeza hicho kitufe cha kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha sana. Hii ni Marekani, hii ndo Marekani kukiwa kunanyesha. Hii ni Marekani kukiwa kunanyesha. Naam, naam. Na kuonyesha mvua leo sio kubwa kihivyo. Mvua ya leo sio kubwa kihivyo, inavumilika tu taratibu mdogo mdogo. Watu wengine wamebeba miavuli, wengine hawajabeba miavuli, kuonyesha kabisa kwamba inavumilika. Umeona eh? Mimi nakuonyesha vizuri kabisa kwamba inakuwaje huku kukiwa kuna nyesha nyesha.
Hali ya hewa ipoje? Leo ni siku ya Jumamosi ya mwezi wa 9. Tunasonga kidogo kidogo, mwaka unakaribia kuisha. Unaona? Hii ni mitaa yetu. Leo nipo kitaa kidogo na kuonyesha tu video tu, sio ndefu, ni fupi. Video fupi fupi na kuonyesha mazingira ya namna gani kunavyokuwa katika hichi kitaa wakati mvua ikiwa inanyesha. Unaona kumelowaloa kishikaji, lakini yote kwa yote mambo yanaenda. Hii ndio Marekani, hii ndio Marekani, hii ndio Marekani. Hapa nipo, huu mtaa huu unaokuja hapa ni mtaa wa MCT Street pamoja na College Street. Ni College Street na M Street. Kama kawaida, subiri hapa, tumesharuhusiwa kupita. Za kuona tumeruhusiwa pale kupita, itaanza kuhesabu. Za kuona hiyo mark hapo ni hiyo nanilio ubao wetu hapa kuruhusu kupita ni mweupe. Kwa hiyo kama kawaida huku have diversity. Diversity huku ni kubwa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwajulisha kwamba mtaa wetu huu bana umepata bahati ya kutembelewa na msanii nguli kutoka nchini Tanzania, mwanadada ambaye ni legendary wa mziki wetu wa Bongo Flava. Unajua Tanzania tumebarikiwa sana kuwa na wasanii wakubwa ambao wameifanyia vema sana tasnia ya mziki wetu wa Bongo Flava. Na moja kati ya wadada ambao wamefanikiwa bana kufanya vizuri katika mziki wetu wa Tanzania, huwezi acha kumtaja nguli mwenyewe Lady Jaydee. Lady Jaydee bana ni msanii ambaye amefanya makubwa sana nchini Tanzania. Hakuna mtu ambaye hamfahamu. Mwanadada huyo ameweza kuimba nyimbo zake nzuri ambazo wengi tulizifurahia, wengi bana tulienjoy, zikatukonga nyoyo zetu, zikatufunza masomo mengi. Kuna wengine walijiongezea umaarufu kupitia yeye, kuna wengine walijiingizia kipato kupitia yeye kwa kupiga nyimbo zake. Na leo bana tumepata bahati katika mtaa huu wa kutembelewa na huyu mwanadada ambayo atakuja katika chuo cha Yale kwa kushirikiana na wadau wengine. Kuna Yale University School of Music na wadau wengine mbalimbali wamemwomba mdada huyu maarufu, mashuhuri, legendary mwenyewe Lady Jaydee mwenye nyumbani lounge yake, aje kidogo atumbuize katika viwanja. Na hii wiki inayokuja hii Lady Jaydee atakuwa live katika jengo hili hapa. Unaona hili jengo nalolionyesha? Ngoja Nitalionyesha vizuri hili jengo hili. Lady Jaydee atakuwepo hapa kwenye hili jengo hili ninalolionyesha hili. Nadhani mnaweza mkaliona hili jengo hili. Hili linaitwa Woolsey Hall. Lipo 500 College Street. Ni one of the memorial hall ambayo maarufu sana hapa. Woolsey Hall. Nitakuonyesha bango lake ambalo kama unataka kusoma kabisa jina la hii hall, jina ni hili hapa, Woolsey Hall, ambapo ndipo mwanadada Lady Jaydee na bango lake bana wameliweka hapa. Ngoja nikuonyeshe bango lake. Bango lake ni hili hapa, umeona eh? Yale University Lady Jaydee ni Tanzania Music Ambassador to the World, ambaye atakuwa hapa na Nigerian novelist ambaye anaitwa Chigozie Obioma. Ya, watakinukisha hapa. Ni tarehe watakao kuja ni tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka 2023 saa 10:30 usiku. Saa 10:30 jioni, sorry, sio usiku. Saa 10:30 jioni. Jengo ni hili. Unaliona hili jengo hili? Unaliona hili? Hili. Hili jengo hili. Hili jengo ndipo atakapokuja Jaydee mwenyewe. Kwa hiyo kama upo jirani na New Haven, kama upo Connecticut, unataka kuja kumsapoti dada yetu katika show yake hiyo, unakaribishwa, unakaribishwa kabisa. Unaona? Mimi kwa kweli leo sina jipya sana. Nilikuwa nataka tu nikuonyeshe ni namna gani mvua zinavyo fanya watu wanakuwa na hali ambayo iliyopo ya siku husika ambayo ni leo mvua hizi watu wana behave vipi. Kwa hiyo kama kawaida guys, nikuombe kabisa unaangalia video hii, like, comment, share, subscribe ili tuweze tukakua guys. Kama ukitaka pia ni kutembeza katika chuo chochote unachokitaka hapa nchini Marekani, niambie, mimi nitafanya hivyo. Kama pia unataka kuiona New York pande yoyote, niambie. Unataka kwenda kuona California, tell me. Unataka kwenda kuona state yoyote ile, niambie wapi niwapelekeni. Sawa, mimi nipo hapa kwa ajili yenu. So video zangu kama mnavyojua sitakagi ziwe ndefu sana. Ikifika dakika 14 tu, 15 nadhani zinatosha. Sitaki kumchosha yoyote anayeangalia video zangu, kwa sababu nataka video iwe fupi, ina kila kitu ambacho kinachotakiwa kuzungumziwa na pia imejitosheleza. Kwa hiyo guys, naomba mfanye hivyo haraka haraka jamani. Kwa ambaye unaangalia video hii huja subscribe, nenda ka subscribe, nenda ka subscribe. Hii channel yetu inaitwa Hii Ndo Marekani. Kwa hiyo ka subscribe channel yetu ya Hii Ndo Marekani, tuifanye kuwe guys, tuifanye kuwe. Tukifikisha hata subscriber 100 tashukuru sana. Malengo yangu Ni mpaka huu mwaka unaisha angalau hata tufikishe subscriber 100. Kwa hiyo naamini inawezekana kufikisha subscribers 100. Kwa hiyo kama una swali lolote, kama ungependa kujua chochote, kama unataka nikupe tips ya namna gani ya wewe pia kuja nchini Marekani, mimi nilikujaje, subscribe channel yangu taratibu taratibu, nitawajuzeni ma skills, nini ufanye ili na wewe pia uweze kutimiza ndoto zako. Mimi kumbuka katika kuelekeza watu ambao watasaidia kufikisha subscribers 500, wale 500 wote, kwa yeyote atakayeniuliza chochote sitomcharge, ni free of charge. Mimi nitakupa maujanja yote for free. Na pia nimeplani nikifikisha subscriber kama 1000, kila aliyenisubscribia nitampa zawadi. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe, tuendelee kusubscribe. Mimi nitakuwa na keep record. Wewe ukisha subscribe tu niandikie kwenye comment hapo wewe umesubscribe. Alafu wakishafikisha watu hao, mimi nakupa zawadi. Na mpango pia wa kufanya donation, lakini donation yangu itabase kwa wale walio subscribe channel yangu tu. Kwa kama ume like, subscribe, share, let me know. Let me know, let me know. Na kama unataka kutoa maoni yako private, niambie kwenye channel yangu. Nitakutafuta mwenyewe private kwa kupitia njia ya email. Kwa hiyo guys, mimi niishie hapo leo, sina mengi sana. Hadi wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe channel yetu ya Hii Ndo Marekani. Hapa ni nyumbani kwa Kiswahili tu, tunaongea Kiswahili. Hii Ndo Marekani bana. Hadi wakati mwingine, katika majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Adios.